Mambo vipi? Kwa majina naitwa Monsuly au Mo. Bwana, leo kuna ujumbe mmoja ambao nimekutana nao kwa dada mmoja ameniomba ushauri. Kusema kweli, ujumbe ambao ameniandikia mimi nimeshindwa kufanyia kazi mimi kama mimi. Nikaona basi sio mbaya kama nimeshindwa kulitatua peke yangu, basi na uwezo wa kukusomea ili mradi tujue au wewe ujue kama utakuwa na msaada wote kwake, kama ni ushauri, kama ni kazi, kama ni kitu chochote ambacho kinaweza kumpa tumaini jipya mwanadada huyu, basi hakika mimi pia nitafurahi. Nimekutana na watu wengi sana kuhitaji ushauri kwangu. Ushauri wao mwingi waga naweza kuutatua, lakini huu naomba tushare na wewe kama utaridhika au kama una maoni yoyote, basi unaweza ukaandika comment yako hapo chini, alafu tuone ni namna gani mwanadada huyu anaweza akasaidiwa na wanajamii. Nikusomee. Anasema alianza kwa kuniita jina, alafu akasema ni kama sina mtu wa kuzungumza naye, ni wazi na akili kwako, najuta kuzaa, najuta sana, nimeharibu uhusiano wangu na Mungu, wazazi, marafiki wamenikimbia pia. Sio hivyo tu, hata nilimpa zawadi hii inayotaka kutoa uhai wangu, naye alinikimbia, elimu nayo sina. Akaendelea kwa kusema kuwa nisikilize, nimemuuguza mwanangu kazini nikafukuzwa sababu siingii kazini kwa wakati. Nyumbani walinifukuza, waliniambia nisikanyage tangu mwanaume alivyoikataa mimba. Akaendelea kuniambia nimeanza kuuza maji barabarani nikiwa ninabeba kichwani. Siku moja mwanaume huyo kaja akapaki gari mbele yangu, na ndani ya hilo gari yupo na mwanamke mwingine. Mwanaume yule alinunua maji akanipa hela, akachukua maji juu ya kichwa changu, alafu akawasha gari then akaondoka. Mgongoni nina mtoto wake nimembeba. Hebu nipe sababu ya kuishi, nipe sababu ya kumpenda huyu mtoto, niambie tu nijue, nishauri basi. Nimeyajutia maisha yangu, nimejutia kumzaa mtoto, najuta, najuta, najuta. Ninachotamani ni kujua tu nawezaje kumaliza hili tatizo langu, kwa sababu naumia sana. Akaendelea kusema kuwa ingekuwa anajua anapaswa kuvumilia, angenipa uvumilivu kabla ya majaribu. Nimefikia mwisho, niamini, yawezekana hata siku moja hivi karibuni utaandika rest in peace Swaiba. Pia chini akaniandikia meseji nyingine ambayo inasema basi huyu ni wa shida tu, maisha yake yote kabla ya yeye nilikuwa sawa na kila mtu, toka aje yeye imekuwa shida tu, na hii hali inanitesa sana. Nitaenda wapi mimi? Nitaishi wapi? Sura yangu nitaificha wapi? Kusema kweli mimi nimeshindwa kutatua ujumbe huu, lakini naomba kama utakuwa na maongezi yoyote ya binafsi, namba ambazo zipo hapo chini, basi unaweza ukazicheki, alafu tukaona tunamshauri nini au tunamsaidia nini. Unaweza ukaandika namba, tunaanza na jumlisha 2 5 7 8 7 8 6 4 7 3 1. Kama una ushauri wowote, kama una msaada wowote ule mzuri kwake, hata kama ni nafasi ya kazi tu, acha komenti yako au hiyo namba tucheki, alafu utaunganishwa naye na unaweza ukamsaidia endapo utatamani kumsaidia. Asanteni na nashukuru kwa muda wako.